Kwanza nafikiri tulikuwa na huko kama ulivyosema aliyekuwa mume wangu, lakini Anna alinitafuta before, kabla mimi sijakutana na aliyekuwa mume wangu. Kwa hiyo akanitafuta, tukakubaliana kufanya kazi. Bahati nzuri ikatokea la kutokea, mambo yakaunganika, kwa hiyo tukaendelea na kazi humo humo moja kwa moja. Na kuhusu faida ambazo nimezipata mpaka nataka kuendelea kufanya kazi na Anna, ziko nyingi ambazo siwezi kuzisema mbele za watu. Kuna vitu vingi tunafanya vya maendeleo ambavyo hatuwezi kuvionyesha kwenye cameras, labda tunasubiri muda sahihi ufike. Kwa hiyo faida ziko nyingi na ndio maana nimekuwa willing kuendelea kufanya kazi na Anna Collection.
Okay, sawa. Na natamani pia Zailisa tuthibitishe hili ambalo pia tumeliona kwenye mitandao. Ni kwa asilimia ngapi labda pengine Anna Collection wewe umekuwa nakuvalisha? Maana sio tu kwamba umekuwa mara nyingi hununuliwi nguo. Kwa hiyo Anna Collection alikuwa anakuvalisha
Ni kwa 100% mimi ni balozi. Ukiacha tu Anna kunivalisha pia ananilipa. Yaani ukiacha tu kuvaa pia ananilipa kuvaa nguo zake. Kwa hiyo hawezi akanilipa nivae nguo zake afu mimi nitoke nilipie hela ili ninunue nguo zake. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo kila ninachokivaa kutoka Anna Collection ni jukumu la Anna Collection na wanafanya nikiwa kama balozi, na ukiacha kuvaa tu pia wananilipa. Kama alivyosema Mama Talik, atapendeza na ataingiza pesa pia. Na ndio hivyo ilivyokuwa kwangu mimi. Nilikuwa nalipwa na navaa na nitaendelea kuvaa na kulipwa.
Okay. Kuna swali. Ili nitatamani unijibu Zai pamoja na Anna. Kwanza Hana, hongera sana, mimi nakufahamu muda mrefu tuko na ile umepambana mwanzo mpaka leo umekuwa. Septemba 3 mwaka 2024, Zailisa, ukiwa na aliyekuwa mume wako kama ulivyosema, mlikuja kwenye press na mkatuambia kuhusiana na uzinduzi wa usiku wa fashion, ambapo hii nakumbuka ilikuwa ni FA Fashion Night ya pili kama sijakosea, na kuna vitu vingi mlivizungumza na mambo mengi yaliendelea pale. Je, ile ilikuwa ni collab kati yako wewe na mume wako. Sasa zile fashion zitaendelea tatu na yeye itakuwaje sasa hapo katikati, kwa sababu inaonekana kama makubaliano au mikataba na yeye tayari aisha chip in. Hiyo imekaa vipi kwa upande wako? Tutasikia na Anna yeye anasemaje.
Yeye hakuchip in kwenye mikataba yangu, alikuwa ananisaidia na kunisimamia kama mke wake. Lakini kuhusu mikataba naona na saini hapa mwenyewe mimi kama mimi. Kwa hiyo hiyo ni kazi yangu, alikuwa ananisupport. Si kwamba na yeye alikuwa kwenye mkataba labda na yeye ni modo au mfanyakazi wa Anna Collection, hapana. Kama nilivyosema mwanzo, hatukuwa na mkataba. Alikuwa ananisupport kwa sababu nilikuwa mke wake. Yes.
Kuna namna yoyote Zailisa, ukiachana na hili, ni kweli umerudiana au unatarajia kurudiana na aliyekuwa mpenzi wako wa zamani Mobetto Makabila mara baada ya kuonekana video zako huko kwa dada yake Amina Vikoba?
Hizo video ni za muda mrefu sana. Alafu sina mpango huo wa kurudi kwa yoyote. Niseme tu hivyo, sina mpango wa kurudi kwa yoyote. Sasa hivi nimeamua kufocus na kazi, familia, familia yangu namaanisha kazi, period. Yaani sasa hivi vitu mtakavyoviona kwangu mimi ni kazi basi.
Zailisa, ukisema kwamba aliyekuwa mume wangu inafanya watu waamini kwamba tayari ushatoa talaka. Ni kweli?
Siko kwenye ndoa.
Umeshatoa talaka?
Siko kwenye ndoa.
Talaka tatu. Unaruhusiwa kuchumbiwa sasa hivi na mtu mwingine?
Napumzika kwanza jamani.
Yaani kisheria za dini unaruhusiwa?
Napumzika.
Okay. Nikienda kwako afu nitarudi pia kwa Anna. Napenda wote mjibu, samanini kama nitakuwa too much. Watu wengi wanakimwona binti mdogo ndoa mbili wanaitafsiri tofauti, kwamba ndani ya ndoa mbili kuna shida na ndoa ambazo moja ilitoka hajamaliza mwaka, nyingine hajamaliza miaka 2 hivi. Kwako kuwasaidia watu ambao ndio followers wako, ndio wanaokupush wewe unapata matangazo, unaweza ukawaambia nini ili waendelee kuwa na imani ya kwamba Zailisa sio tatizo kwenye hizo ndoa, labda tatizo ni watu ambao wanakutana nao?
Mimi siwezi nikasema mimi ni tatizo au watu niliokuwa nakutana nao ni tatizo. Wanasema, sijui nimesahau hiyo kauli, lakini niwaambie tu ndoa sio mbaya. Na wasikurupuke pia. Ndoa sio mbaya, lakini pia wasikurupuke. Kila kitu kinakuja kwa wakati sahihi. Mtu sahihi anakuja kwa wakati sahihi. Hiyo yani hivyo tu, wasikurupuke.
Una imani mlikurupuka kwa sababu ulikuwa umetoka tu kwenye ndoa muda mfupi, hujakaa sana mkafunga ndoa?
Tuongelee vitu vingine jamani.
Okay, Anna Collection hapo kwako.
Jana kuna wasanii kama watatu wanne wa filamu wana majina makubwa wako kwenye ile.
Ndiyo video.